Naam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika kipindi chetu cha habari za michezo ambapo maarufu kwa jina la B5 Sports. Jina langu ni Hamza Fumo na nyuma ya kamera yupo Brani, lakini kulia, kushoto kwangu nipo na Akili Makame na kulia kwangu yupo na Amdani Habibu bila shaka. Na kikubwa hapa huwa tunazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na michezo ndani na nje ya nchi, na tunajaribu kugusia na kuyazungumzia mambo mengi kuhusiana na michezo. Basi ungana nasi katika kipindi hiki, na moja kwa moja ni vizuri tukaanzia na kwenye mitandao bwana ya kijamii, maana siku hizi mitandao ya kijamii imekuwa na habari nyingi na watu wengi wamekuwa ni kama sehemu ya vyanzo vya kupata matokeo ama mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya michezo. Kwa hiyo katika habari ya kijamii ambayo imenifikia muda si mrefu ni kwamba mshambuliaji wa Tanzania anayekipiga katika klabu ya Fenerbahce ya nchini Uturuki, namzungumzia Mbwana SAMATTA, ametajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wametembelewa zaidi kwenye mtandao wa Transfer Market wakati wa dirisha wakati wa usajili wa majira haya ya joto. Lakini pia kwa mujibu wa Transfer Market, SAMATTA amekuwa katika tatu bora ama orodha ya tatu bora inayoongozwa na nazungumzia mchawi huyu wa soka duniani Lionel Messi, na nafasi ya pili ikichukuliwa na fundi Cristiano Ronaldo, na nafasi ya tatu ikichukuliwa na Mbwana SAMATTA. Tanzania huyu kapteni Diego akichukua nafasi ya tatu katika watu ambao wametembelewa zaidi katika mtandao huo wa Transfer Market. Hiyo ni habari fupi tu ambayo imekuwa ikienea hapa ikienea katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii kuhusiana na nyota huyo. Basi turudi katika mazungumzo yetu ya kawaida na kubwa tunaangazia mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo jana tumeshuhudia imepokea kipigo kibaya tunaweza tukasema cha goli 1-0 dhidi ya Burundi, kipigo ambacho kwa namna moja ama nyingine kimewaudhi baadhi ya mashabiki wa soka. Bwana Abdani, wewe pengine kama ukuwepo Taifa, labda inawezekana ulifuatilia kwa namna moja ama nyingine, uliyapokeaje matokeo hayo kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwanza niseme kwamba nimeyapokea kwa masikitiko, kwa maana siku zote tunasema kwamba timu ya taifa ya Tanzania inapocheza huwa wengi tunajitoa kwa ajili ya kuifuatilia na kuhakikisha kwamba tunafika viwanjani na kuweza kuona mchezo mzuri, lakini na matokeo mazuri haswa uwanjani. Na kwa jana pia niliweza kufika uwanjani muda ule kama majira ya saa 9 hivi na kuona kikosi kimepangwa na kocha na baadaye timu ikaanza mchezo. Kwa ujumla timu ilicheza vizuri, hususan katika kipindi cha kwanza ilicheza vizuri na line-up haikuwa mbaya, na hadi half time ile tuliona timu ya soka ya taifa ya Tanzania iliweza kumaliza kipindi cha kwanza kwa draw ya 0-0, na kipindi cha pili ilirejea katika mazingira pia ya kuweza kumiliki mpira kwa dakika kadhaa, lakini baada ya hapo waliweza kubadilika kidogo. Waliweza kubadilika kwa sababu baada ya kutoka mchezaji Jonas Gerard Mkude na timu ya soka ya Burundi iliweza kuanza kumiliki mpira kwa sababu timu ilikuwa pungufu, iliweza kumiliki mpira na kuanza mashambulizi katika goli letu. Kwa ujumla, hata baada ya sabu zilizofanyika, japo zilikuwa za techniques zaidi ya kutoka kwa Mbwana SAMATTA na baadaye Ndemla na kuingia baadhi ya wachezaji walioingia pale, tuliona kwamba pia timu iliweza kujikuta mashambulizi yanazidi kuelekea katika goli letu, na hivyo dakika kama 85 hivi na kuweza kuwapatia ushindi goli timu ya Burundi na kuwahakikishia ushindi wa goli 1-0 hadi dakika 90.
Na kwa upande wako Akili, labda wewe matokeo ya mchezo wa jana uliyapokeaje kama Mtanzania na kama shabiki wa soka?
Kwanza matokeo ya jana mimi niliyapokea vibaya sana. Sidhani kama kuna Mtanzania aliyapokea vizuri. Wote tuliyapokea vibaya. Kwanza nijisikia vibaya kufungwa na Burundi.
Sio dharau, lakini ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kati ya Burundi na Tanzania, alafu ukirudi kwenye history ya Burundi na Tanzania utagundua kwamba Tanzania sisi tumemzidi Burundi kwa kila kitu kwenye upande wa soka. Sasa inapokuja Burundi anakuja kushinda kwenye ardhi ya nyumbani, hii inaleta picha mbaya sana kwa hususan kwa sisi mashabiki na Watanzania wote kiujumla. Kwa hiyo mimi matokeo niliyapokea vibaya sana na nilisikitika. Nilijaribu kuangalia ule mchezo, kuna mapungufu yaliyokuwepo. Moja kati ya kitu ambacho nilikigundua, nafikiri ndio kitakuwa cha msingi zaidi mpaka kupelekea ule mchezo kupoteza. Nafikiri imechagizwa sana na nikisema janga la corona pia, lakini nahisi nitakuwa nakosea, ila nadhani ndio hicho. Wachezaji wengi walikuwa hawapo kwenye mashindano, timu imerudi, imekuwa ni timu nyingine kabisa tofauti na tulivyotarajia, kwa sababu timu inaonekana haina muunganiko. Kutokea nyuma, nafikiri nyuma kulikuwa vizuri, japokuwa kulikuwa kuna makosa yalikuwa yanafanywa na walinzi wa pembeni. Ukiangalia upande wa kulia, huyu Shomari Kapombe alikuwa akipanda anasahau kurudi, na Kapombe dhana yake ni kupanda sana, alikuwa anasahau kurudi. Vile vile Mohamed Hussein alikuwa akienda mbele anasahau kurudi kukaba nyuma, ili tupelekea kujichanganya sana. Hata Burundi pia hawakuwa vizuri sana. Nafikiri kama Burundi angekuwa vizuri angeweza kutufunga si chini ya goli 2 au 3 kwa namna timu ilivyo perform. Ya ndo hicho.
Na ukizungumzia kwamba corona ndio sababu pengine ya sisi kupata kipigo, iweje kwetu sisi? Kwa nini isingekuwa kwa Burundi? Maana corona ilikuwa ni tuseme ni janga la dunia.
Sawa, na kwa mchezo wa jana kama uliuangalia vizuri, kwa mtu alioangalia utagundua kwamba hii mechi ilikuwa 50-50. Kipindi fulani ilikuwa na kila muda alikuwa anazidi Tanzania, anakuja Burundi naye anacheza, ila kilichokuja kumpa advantage Burundi ya kupata goli na ya Tanzania kupata pigo la Jonas Mkude kuonyeshwa kadi nyekundu. Nafikiri Burundi sasa wakajiamini, wakaingiza silaha zao za kushambulia, wakasema sasa liwalo na liwe, wakaamua kushambulia Burundi na walituforce kweli, wakaweza kufunga goli la uwezo. Kama utakuwa umeangalia, ilikuwa ni sio ya kutengeneza nafasi, ilikuwa ni goli la mbali, nafikiri shuti ya mbali, mpira ulipigwa mbali, wakaweza kupata goli. Ehe. Kwa hiyo hata Burundi sio kama wazuri sana kwamba wenyewe ndio walicheza, hata wenyewe walikuwa wanapoteana, sio kama walivyokuwa wanacheza mwanzo. Sawa. Kwa hiyo nafikiri corona hapa ndio sababu kubwa. Timu nyingi zimekosa muunganiko. Kwa hiyo Taifa Stars wajipange, nafikiri wana muda, tunakwenda kucheza na Tunisia.
Nakuja huko.
Wajipange ya.
Nakuja kwa bwana Hamdan, tunaelekea kucheza na Tunisia mwezi ujao na Taifa Stars. Matokeo sio kwamba ni mabaya sana ukiangalia namna kikosi kilivyocheza, hasa kipindi cha kwanza tumeweza kucheza vizuri zaidi tofauti na kipindi cha pili, na nadhani hasa mara baada ya Mkude kupewa kadi ya nyekundu, nadhani ili drop kidogo Taifa Stars, lakini tunaelekea kwenye mchezo dhidi ya Tunisia mwezi ujao. Ni mchezo wa AFCON huu tofauti na mchezo wa kirafiki. Unadhani wachezaji watauchukulia mchezo serious na wataleta ushindani? Na kwa sababu pia tutakuwa ugenini, tutarajie nini kutoka kwao kwa namna ulivyokiangalia kikosi cha jana?
Kwa mazingira ya kikosi cha jana, japo sio kibaya sana, na ni kikosi ambacho bado kinahitaji jitihada ya ziada, na kocha anayo nafasi ya kufanya marekebisho katika kikosi chake. Sisi tutegemee muunganiko mzuri hadi tarehe itakapofika, tarehe nafikiri itakuwa 13, kitu kama 13 kwenda 17. Umeona? Tutegemee mabadiliko makubwa, na inawezekana kocha atakapokuja kuita kikosi, inawezekana pia baadhi ya wachezaji akawaongeza katika kikosi chake na wengine baadhi aidha wakapungua, lakini tutegemee matokeo mazuri kwa sababu ni mchezo muhimu. Japo huu wa Burundi ulioisha ulikuwa pia ni mchezo muhimu kwa sababu kama tungeshinda ungetusaidia kutupandisha katika viwango vya soka, na kwa sababu tulikuwa sisi tuko tumewazidi Burundi, na maana sasa itakuwa inawapa advantage Burundi wao kuja kupanda katika viwango.
Kupanda juu.
Kwa hiyo hata sisi tutegemee kwamba sasa tudhamirie katika mechi inayofuata dhidi ya Tunisia tuweze kufanya vizuri, na kwanza tuweze kupata point 3, tujihakikishie nafasi iliyo nzuri, lakini pia kujihakikishia kupanda katika viwango vya FIFA.
Na tutarajia nini sasa kwa Taifa Stars hii ambayo tumeiona na namna wachezaji walivyocheza na kocha tuliokuwa naye kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tunisia, mchezo ambao ni Moja kati ya michezo muhimu kabisa.
Hapa cha kutarajia sisi tunachotarajia ni ushindi, lakini sasa ili kwenda kupata ushindi mbele ya Tunisia ambao hawa jamaa Tunisia wako juu kuliko sisi kwenye upande wa soka, si ndio? Kwa hiyo hapa cha kufanya sisi Tanzania tumejaliwa vipaji vingi, tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo arudi tena Ndayiragije, aangalie tena kwa mara nyingine amekosea wapi kwenye kuchagua wachezaji, kama kuna sehemu anaweza akaongezea aboreshe, kwa sababu sio kama wale walioitwa ndo wale wale. Kuna wachezaji wengine ambao hawajaitwa ni wazuri zaidi. Kwa hiyo kama ataangalia wachezaji gani wanafaa, anaweza akawachukua akawaunganisha na wenzio waliokuwepo, akaweza kutengeneza kikosi kizuri. Unajua unapokuwa na wachezaji wenye uwezo unaofanana, hiyo inakusaidia kwamba akiumia fulani ataingia fulani, akipa Shabalala hapa ataingia Yasini, huku kulia kama Kapombe akipata injury yoyote ataingia Kibwana Shomari. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana Ndayiragije kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tunisia. Cha msingi yeye atulie tu, afanye maamuzi yake, angalia wachezaji yeye kama yeye. Nafikiri kama kulikuwa kuna watu labda wanamuingilia, sasa inabidi wakae pembeni ili wampe nafasi mwalimu achukue wachezaji wale wale. Hizi itikadi za Usimba na Uyanga nafikiri ifike muda sasa zikae. Yeye achukue wachezaji. Kama Simba anaona kuna wachezaji 10 anawaita yeye anawahitaji, awaite. Kama Yanga kuna wachezaji 8 9 anaona watafaa, awaite, lakini asiwe na limit kwamba sasa Simba tuchukue 6, Yanga tuchukue 5 au 6. Hapana, tusiende kwenye zama hizo, tuige tu kwenye mataifa mengine. Wao wanaita wachezaji wenye uwezo bila kuangalia ametoka klabu gani, klabu gani. Wanachoangalia pale ni performance na uwezo mkubwa. Na kuna vitu jana vilitokea ndugu yangu, nafikiri kuna wachezaji ambao kwenye timu zao hawaanzi, lakini jana Ndayiragije yeye amekwenda kuwaanzisha na amewaita, amewaanzisha. Hili ni tatizo kubwa. Usifuate tu kwamba jina la mtu. Hapana, angalia performance ya mchezaji, angalia na rekodi zake. Mchezaji anaweza akacheza mechi moja mbili ukasema huyu anafaa, ukamwita kwa timu ya taifa, umemwita sawa, lakini cha ajabu anakwenda kuanza moja kwa moja. Hii nafikiri ni moja kwa moja kwamba alimwanzisha na Ndemla nadhani. Ndemla kwa jana mimi sidhani kama alikuwa na nafasi ya kuanza. Aliitwa kweli ni kijana wetu, lakini angekaa ajifunze kwanza kwa wale walioanza. Hata nafikiri yeye mwenyewe ingemsaidia kumjenga na angefanya vizuri zaidi kuliko jana alivyopangwa. Kwa hiyo Ndayiragije ana nafasi kubwa sana. Mimi namtakia kila la heri kwenye kuboresha kikosi. Bado ana nafasi nzuri na Tanzania tunaweza tukawafunga vizuri tu au Tunis.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwepo uwanjani kushuhudia mchezo huo, na kiukweli kabisa katika kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza, hata kipindi cha pili mwanzoni, Tanzania iliutawala vizuri mchezo ule, na ukiangalia kuanzia nyuma kwa mabeki, katikati pale viungo mpaka mbele, kwa upande wangu nimeona kwamba mipira mingi ilikuwa inafika mbele, hasa kipindi cha kwanza hapakuwa na matatizo kabisa nyuma, na mipira ilikuwa ikifika mbele, lakini tumeshindwa kupata hata goli moja, na nadhani kama tungepata ile goli pengine tungetoa sare katika mchezo huo. Na ukiangalia hata sio maneno yangu tu, hata takwimu ambazo zimetolewa uwanjani pale ni kwamba Taifa Stars imepiga shoot on target moja, wakati wenzetu Burundi imepiga shoot on target matano. Katika matano wamepata goli moja, lakini sisi tumepata shoot on target moja tu dakika 90 nzima. Unadhani katika safu ya ushambuliaji kuna mapungufu yoyote? Kwa sababu tunapozungumzia shoot on target huwezi kumzungumzia beki wala hapa tunazungumzia wale ambao tumeweka mbele pale. Kuna mapungufu gani ambayo umebahatika kuyaona labda kwa upande wenu?
Kwa mimi pale mapungufu ya mbele nimeangalia vizuri sana ule mpira na kwa umakini, lakini tatizo nakuja, unajua Burundi walikuwa wamekuja moja kwa moja kwamba Tanzania striker wao ambao tukamkabe, nafikiri wanamjua ni SAMATTA. Sawa, na SAMATTA jana walikuwa wanamkaba kama watu wawili wawili au watatu. Yaani alikuwa akishika mpira SAMATTA, hata kama hajashika mpira unashangaa kuna watu wawili au watatu wanakuwa wamemkaba. Na kwa bahati mbaya sana jana SAMATTA nafikiri game haikumkubali sana. Jana SAMATTA alikuwa anapotea, unamwona akishika mpira anafuatwa na watu watatu wanne.
Ile ilimuondoa sana mchezoni. Hata mwamuzi pia alimtoa SAMATTA mchezoni kwa sababu kila alipokuwa akifanyiwa madhambi unaona kabisa ile pale ni foul. SAMATTA alipokuwa anajaribu kwenda kuongea, kwa sababu SAMATTA ni captain, alipokuwa anajaribu kwenda kuongea na mwamuzi, mwamuzi mara nyingi alikuwa anamkataa, usinifuate, usinifuate, sogea nyuma. Umeona, ile ilimtoa mchezoni SAMATTA, akawa anacheza kwa tahadhari, nafikiri kwa sababu ya ligi ya kwao kwa Fenerbahce Uturuki. Alikuwa anajilinda sana kuliko kucheza sana SAMATTA. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio tatizo la jana. Nafikiri mwalimu ameliona, hata SAMATTA mwenyewe atakuwa amerudia mechi ameiona, atabadilika kulingana na mechi zinavyokwenda. Yeah.
Kwa takwimu hizo ambazo tumezishuhudia hapo jana kwamba Taifa Stars ikiwa kuna SAMATTA, lakini ukiachia mbali SAMATTA tunaye mbele pale, tunaye Msuva, tunao wachezaji wazuri tu, lakini shoot on target ni moja ndani ya dakika 90. Inaleta taswira gani kuelekea kwenye mchezo wa Tunisia?
Labda tukizungumzia kuhusu swala la shot on target kwamba imepatikana moja, hii haisababishwi nafikiri na aina ya mastreka tulionao, kwa sababu siku zote tunasemaga mastreka ni wale wale. Yupo Bwana SAMATTA, lakini pia tunaye Simon Msuva na wenzake wale. Huwa siku zote katika mechi zetu huwa wanakuwepo wale, na wakiongezeka ndio wanakuaga wakina John Bocco. Lakini kwa sababu jana hayupo, ina maana tunao wakina Mbwana SAMATTA pamoja na Simon Msuva. Aina ya wachezaji waliokuwa wanawalisha ile mipira ya mwisho wakina Mbwana SAMATTA, nahisi pale ndio palikuwa na shida, kwa sababu wangepatikana wachezaji ambao wote wangekuwa wana focus kwamba tunapopata mipira tuwe tuna focus kuwapelekea mastreka wetu, aidha kwa njia ya penetration pass au mipira ya cross, na imani shot on target zingekuwa za kutosha na inawezekana tungepata goli tu, lakini kwa sababu aina ya wachezaji hao hawakulitambua hilo kwa haraka, ndio ilisababisha kwamba tuwe na shot of target ya goli moja.
Zingeweza matunda.
Lakini pia ile kupunguzwa pia kwa mchezaji pia kumechangia, kwa sababu ilisababisha pia Mbwana SAMATTA ukija ukitazama ni mchezaji ambaye kwanza ni striker, lakini ni mchezaji ambaye amekuja kuchukua mipira mingi nyuma kwa ajili ya kwenda kupeleka mbele. Sasa inapofikia hatua striker badala alishwe mipira ya mwisho, yeye ndio anakuja kuifuata mipira nyuma, inakuwa hiyo ni tatizo, kwa maana hakukuwa na mlishaji kwa ajili ya mastriker.
Naam, ni mada hiyo tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na timu ya taifa Tanzania mara baada ya kupoteza mchezo wa jana wa kirafiki dhidi ya Burundi, na taswira sasa ya Stars kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tunisia mwezi ujao tarehe 13, ambapo Stars itacheza na Tunisia, mchezo huu wa AFCON ambao Stars atakuwa ugenini. Turudi sasa kwenye ligi yetu, kwenye klabu zetu hizi pendwa za hapa Tanzania. Tumeshuhudia Young Africans ikicheza michezo ya kirafiki mpaka sasa hivi ishacheza mchezo mmoja. Tumeshuhudia Simba ikielekea kwenye mchezo wa kirafiki sawa, ambao itakuwa ni tarehe 13 na tarehe 17, si ndio? Kwa mujibu wa ratiba yao wamesema watacheza na Ndanda FC na Mlandege. Katika mchezo hii unadhani Simba inaimarisha kikosi kwa kiasi gani na kwa kiasi gani inaweza ikanufaika na michezo hiyo ya kirafiki?
Tunasemaga kwamba jinsi mchezaji anavyopata nafasi nyingi ya kucheza mechi, ina maana ndio anakuwa anajiimarisha katika fitness. Kwa hiyo tutegemee kwamba Simba itakapopata mechi hizo mbili za kirafiki watajiimarisha zaidi na kujiweka sawa kwa ajili ya mwendelezo wa ligi. Tunategemea kwamba kwenye tarehe 23 hivi inawezekana wakaanza kucheza, si ndio? Baada ya mechi ile ya watani wa jadi kuahirishwa. Tutegemee kwamba mechi hiyo kuna uwezekano wakaendeleza mwendelezo mzuri wa upachikaji wao wa magoli, kwa sababu ni timu nzuri, ni timu ambayo ipo kwa muda mrefu na imeongezeka wachezaji wale ambao nao ni mahiri kiasi kwamba ni kiasi tu cha kuwabusti, lakini mwendelezo wao wa ushindi nadhani utaendelea pale pale kwa sababu wanacho kikosi imara.
Yanga tumeona wamecheza na Mwadui dakika 80, bila shaka na moja hivi, Sapong anacheka na nyavu na ushindi ukiwa ni goli 1-0. Mchezo wa kirafiki, kwa namna walivyoitazama Yanga na namna walivyopata ushindi huo, Unadhani tayari Yanga hii imeimarika vya kutosha kulipigania taji la ligi kuu?
Mimi naweza nikasema Yanga sio kama wamemalika juzi baada ya kucheza na Mwadui. Yanga imemalika. Yanga iko vizuri. Tatizo la Yanga ni moja tu. Tatizo la Yanga ni watu wanataka kuona ikifunga magoli mengi kulingana na aina ya wachezaji walionao. Sawa? Lakini kwenye mpira huwezi kuforce hivyo. Cha msingi tunachoangalia sana ni ushindi. Magoli yatakuja baadaye, lakini kwa sasa hivi tunaangalia ni ushindi. Nimeiangalia Yanga kwa mara nyingine tena wakicheza na Mwadui. Nimeangalia mpira vizuri, lakini nimegundua tatizo bado ni lile lile kwenye ushambuliaji, lakini Yanga inapata ushindi. Na hichi ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia mechi zote za Yanga kuanzia za kirafiki hadi mechi za ligi, Yanga imeweza kuruhusu goli moja tu kwa sifuri na Yanga imeweza kutoka sare mchezo mmoja tu dhidi ya Tanzania Prisons nafikiri kwenye ligi, lakini michezo yote Yanga imeshinda. Kwa hiyo ni ishara nzuri sana kwamba Yanga wapo vizuri msimu huu. Yanga wana nafasi ya kupigania kombe la ligi kuu, na ukiangalia mahasimu wao Simba wenyewe wana pointi sawa na Yanga, wamezidiana tu idadi ya magoli ukimwacha Azamu ambao yuko kileleni. Kwa hiyo Yanga huwezi kumtoa kwenye mbio za ubingwa. Lolote linaweza likatokea na yoyote anaweza kuwa bingwa kati ya Azam, Simba na Yanga.
Naam, ni mitazamo hiyo tofauti tofauti kweli, tukiwa tunaamini kwamba Young Africans ataingia uwanjani nadhani tarehe 22 kwenye ligi kuu kucheza na Polisi Tanzania, ambayo Polisi Tanzania ikishika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi bila shaka. Na hivyo Yanga watahitajika wajiandae vizuri kwa sababu wao wakiwa nafasi ya 3 alafu unacheza na mtu ambaye yuko nafasi ya 4, bila shaka hakuja kibahati bahati pale kwenye nafasi ya 4, lazima atakuwa aliipambania, ndio maana yuko pale. Sina la ziada katika michezo ya B5 Sports. Kama nilivyokujuza awali, jina langu ni Hamza Fumo na nyuma kamera yupo Brani, lakini kushoto kwangu nipo naye Akili Makame, wakati kulia nipo na Hamdan Habibu. Hatuna la ziada, ninakuambia tu mpaka mwishoni mwa wiki hii tutakutana tena.